Viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Basi akamshika, alafu akampiga ngwala, si ndio? Akamshika alafu akambusu, akamwambia kwa uso usiokuwa na haya, kwangu ziko sadaka za amani, leo hivi nimeziondoa nadhiri zangu, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu kitu gani? Manukato, manemane na udi na mdalasini. Unajua haya ndio mambo ya Tanga kule. Mpaka kitanda kinawekwa iliki, sio chai. Maji ya kuoga yanatia mdalasini na iliki. Sasa ukiingia bafuni unafikiri kumewekwa chai, sio chai, maji ya kuoga hayo. Nadhani huyu mwanamke alikuwa si ni wa Tanga huyu. Mimi kwetu Tanga kuna siku sijui nitawasimulia mambo ya Tanga. Anasema nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Maana mume wangu hayumo nyumbani, haki ya nani? Amekwenda safari ya wapi? Ya mbali. Amechukua mfuko wa fedha mkononi mwake, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Basi kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Huyo akakutana naye mara hiyo, kama vile ng'ombe aendavyo wapi? Machinjoni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu, hata mshale umchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, mkayaangalia maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi, naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Nataka niwatie moyo sasa. Haya ndio maisha ya ujana, mitego. Hivi nani wanaotega wenzao? Wasichana au wavulana? Na hakika wanawategaje kwanza? Ubembelezi. Tulipotoka jeshini, rafiki yangu mmoja alikuwa amesomea walimu, akapangwa shule moja pale Dar es Salaam ya wasichana tupu. Siwezi kuisema jina, kwani kuna wengine walisoma hapo. Akafika pale mwalimu mlokole, mcha Mungu wa Mungu, anaomba usiku wa manane kucha. Anamcha Mungu wa wapi? Wa mbinguni. Akaingizwa darasa lake, akatambulishwa na mkuu wa taaluma, kama darasa hili utafundisha. Kuna vibinti vya pale mjini vinapokuja darasani vinakaa kiti cha mbele hapa, afu sketi za vyenyewe vimezivuta zimekuja juu huko, afu vinaweka mguu mwingine juu ya mwingine, alafu vingine vinakaa miguu hivi, alafu mwalimu uko mbele, mwalimu vikamchanganya, akadhani kwamba labda vimekosea, vimekaa hivi miguu hivi, akamwambia hey, simama juu, ili kwamba sasa vikikaa vikae vizuri, si ndio? Vikasimama juu. Haya, kaa chini. Vikakaa tena hivi. Akamwambia mshinde kwa jina la Yesu. Vinamtega mwalimu. Yule mwalimu alikuwa mcha Mungu, aliamua kuhama shule ile. Akamwambia wizarani, mambo haya mnihamishe au naacha kazi.
Siwezi kufundisha mashetani mimi. Habari ya jioni. Sasa wanaume wana ushawishi wa maneno. Iko hivi, katika maumbile tulio nayo